Ndugu jamaa na rafiki unanisikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Kwa ushauri zaidi au kwa maoni zaidi unaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736, lakini pia kama upo nje ya Tanzania utaanza jumlisha 255713728736. Utaweza kujipatia ushauri pamoja na video za stress za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp ili uweze kupata huduma ya ushauri pamoja na video za stress za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano. Lakini pia nikukumbushe kwamba jipatie Daima Kileleni Tea ambayo inasaidia wale waliopo katika ndoa au wale ambao waliopo katika mahusiano. Kama wewe ni mwanaume una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au kama wewe ni mwanamke una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, ni vizuri zaidi kujipatia Daima Kileleni Tea, itaweza kusaidia hilo tatizo ambalo utakuwa nalo. Hii inamaanisha kwamba kama unawahi kufika kileleni kwa wewe mwanaume, na pia kama uume unasimama kwa ulegevu wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, hii itaweza kukusaidia Daima Kileleni Tea. Na pia kwa wewe mwanamke, kama unakosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa au unapata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa, hii itaweza kusaidia. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuipata hii, kwa sababu itaweza kuwasaidia nyote, haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke. Turudi katika somo letu kwamba uume wa namna hii haufai kuingia kwenye uke wako. Kuna aina au kuna aina za uume ambazo au kuna hali fulani ya uume ambayo hautakiwi kukubali kuweza kuingiziwa katika uke wako wewe mwanamke. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kusikiliza kwa makini kufahamu kwamba ni aina gani ya uume ambao hautakiwi kufanya nayo mapenzi wakati akiwa na uume wa namna hiyo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu wewe mwanamke, ili usije ukapata maradhi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na huyo mwanaume ambaye atakuwa na uume ambao utakuwa katika hali ambayo nitaitaja. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba unapotaka kushiriki tendo la ndoa, fahamu kabisa uume wa mumeo upo katika hali gani, au uume wa mwenza wako, mpenzi wako upo katika hali gani. Kama utakuwa na hali ambazo nitazitaja, basi nakushauri usiweze kushiriki naye katika tendo la ndoa, kwa sababu unaweza kupelekea ukapata maradhi ya zinaa. Jambo la kwanza kabisa au uume wa kwanza ni kwamba uume wenye govi. Hautakiwi kufanya mapenzi au hautakiwi kushiriki tendo la ndoa na mwanaume ambaye ana govi, kwa sababu katika govi huwa kuna uchafu fulani ambao unabaki katika uume. Hususan kwa mwanaume akiwa anaenda kukojoa, mara nyingi kuna chembe chembe au kuna vibaki fulani vya mikojo ambavyo huwa vinabaki katika govi. Kwa hiyo hali hiyo inaweza kupelekea kukawa na viuchafu fulani ambavyo vinakuwa vimetunzwa katika hilo ngozi ambalo lipo juu ya uume. Kwa hiyo unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na mwanaume mwenye govi, ni rahisi zaidi kupata maradhi kwa sababu ya ule uchafu ambao utakuwa upo katika ile govi la mwanaume. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba hautakiwi kushiriki tendo la ndoa na mwanamume ambaye hana govi, ili uweze kujiepusha na maradhi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na huyu mwanaume ambaye atakuwa ana govi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba hautakiwi kushiriki tendo la ndoa na mwanaume ambaye hana govi, ili usiweze kupata maradhi ya zinaa kwa huyu mwanaume ambaye ana govi. Na pia jambo lingine, au usifanye mapenzi na mwanaume ambaye mwingine ambaye ana uume unaotoa usaha. Kwa kawaida kuna baadhi ya wanaume ambao wanajikuta wakishiriki tendo la ndoa na mwanamke ambaye ana maradhi, alafu pia yeye ajali, yaani haujali uume wake. Kwa hiyo hali hiyo inaweza kupelekea akaanza kutoa usaha, na au unaweza kuwa na bakteria akawa anapuuzia, kwa sababu wanaume wengi tunapuuziaga sana kwenye magonjwa. Kwa hiyo hali hiyo inaweza kupelekea ukawa unapuuzia ukaanza kutoa usaha. Kwa hiyo wewe mwanamke unanisikiliza au kunitazama, ni vyema zaidi kufahamu kwamba hautakiwi kushiriki tendo la ndoa na mwanaume ambaye unafahamu kabisa kabisa kwamba anatoa usaha katika uume wake, kwa sababu ule usaha ukiingia katika uke wako ni rahisi zaidi kupata maradhi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba hautakiwi kushiriki tendo la ndoa na mwanaume ambaye anatoa usaha katika uume wake. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu hilo mapema, na wakati ni vyema zaidi kama ni mpenzi wako, kama ni mume wako, kuwa unamfanyia check up ya mwili wake, kwa sababu kwa baadhi ya wanaume wengi huwa hawapendi sana kujijali katika swala la maradhi.
Kwa hiyo ni vizuri zaidi unapomwona mumeo katika uume wake ameweza kuwa na tatizo kama hili, ni vizuri zaidi kutoshiriki tendo la ndoa na pia kumpeleka hospitali ili aweze kutibiwa na kuondokana na hili tatizo. Lakini ni vizuri zaidi au nikukumbushe kwamba hutakiwi kufanya mapenzi na mwanaume ambaye anatoa usaha katika uume wake. Na pia jambo lingine au mwanaume mwingine ambaye hatakiwi kuingiza uume katika uke wako mwanamke ni yule mwanaume mwenye uume wenye mapele mapele mengi. Unakuta mwanaume katika uume wake kuna mapele mapele mengi. Fahamu hayo ni maradhi. Kwa hiyo hautakiwi wewe mwanamke kukubali kufanya mapenzi na mwanaume ambaye ana.
Habari, naitwa Isaac Nyankole au Dr. Mahaba. Nimeweza kusogezea huduma hizi WhatsApp ili uweze kujifunza mambo mbalimbali ambayo yataweza kusaidia kama upo katika ndoa au kama upo katika mahusiano. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba ni vema zaidi kutambua kwamba unapopata hizi huduma utazipata kwa njia rahisi sana, kwa njia ya WhatsApp. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba nimeweza kusogezea huduma hii iwe karibu yako au karibu yangu iweze kufahamu mambo mbalimbali ambayo yataweza kusaidia kama upo katika ndoa au kama upo katika mahusiano. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba hizi huduma ambazo nitazitaja au ambazo uko nasoma ni kwamba ni huduma ambazo zipo kwa ajili yako we ambaye utaweza kufanikiwa kuweza kuja WhatsApp ili uweze kuzipata hizi huduma ambazo zitaweza kusaidia kama katika ndoa au kama upo katika mahusiano. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba hizi ni video ambazo zipo kwa lengo la kuweza kukusaidia kama upo katika ndoa au kama upo katika mahusiano, kwa sababu ni huduma ambazo zitakusaidia zaidi kama una changamoto katika ndoa. Huduma ya kwanza ambayo utaweza kuipata WhatsApp ni huduma ya ushauri wa mahusiano na ndoa wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa kuna mambo ya muhimu ya kuzingatia. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama utahitaji hiyo huduma utakuja WhatsApp, lakini utalipia shilingi 2000 ili uweze kupata hizo huduma, ni 2500 ili uweze kupata hiyo huduma ya ushauri wa mahusiano na ndoa wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Yaani ni vizuri zaidi kutambua kwamba unapokuwa unashiriki tendo la ndoa kuna vitu vya muhimu ambavyo unatakiwa kuvifahamu. Haijalishi mwanamke, haijalishi mwanaume. Ni vizuri zaidi kufahamu hivyo vitu ili wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa mwanamke asipate maumivu wala na wewe usichoke haraka, kwa sababu ni vitu ambavyo unatakiwa kila mmoja aweze kuvifahamu. Kwa hiyo ni huduma ambayo imelenga kwa kila mmoja ili aweze kufahamu hayo mambo ya muhimu wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Na pia huduma namba 2, jipatie huduma ya video za staili za mapenzi. Hii ni huduma ambayo itaweza kusaidia wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa ili uweze kujifunza staili mbalimbali ambazo zitaweza kusaidia wakati unapokuwa unashiriki katika swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni huduma ambayo ina lengo zaidi la kuweza kukusaidia kama utakuwa haufahamu staili za kuweza kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni huduma ambayo ni muhimu sana kuweza kuifahamu, au ni huduma ambayo ni vyema zaidi kama upo katika ndoa ili uweze kujifunza hizo staili za mapenzi na ambazo zitaweza kusaidia ndoa yako endelee kudumu zaidi na endelee kuwa na furaha zaidi, kwa sababu unapofahamu hizo staili zitaweza kusaidia zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Na pia huduma nyingine, jipatie huduma ya chombezo za mapenzi ili ujifunze mambo mbalimbali ya mapenzi. Ni vizuri zaidi kutambua kama wewe ni mpenzi wa story, basi utaweza kujipatia huduma za story za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia kama upo katika ndoa au kama upo katika mahusiano. Ni stories ambazo zinahusu mapenzi, ni story ambazo zinalenga zaidi kufundisha zaidi mapenzi. Kwa hiyo kama utahitaji kuzipata hizo story, basi ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp ili uweze kuzipata hizo story, na mwisho wa siku utakuwa mtundu au utakuwa mbunifu wakati unapokuwa unashiriki katika swala la kufanya tendo la ndoa. Na pia jambo lingine ambalo ni muhimu zaidi pia, jipatie huduma ya dawa za nguvu za kiume na nguvu za kike kwa bei ya shilingi 7,000 tu. Dawa hii inaitwa Daima Client. Kwa hiyo kama utahitaji hii dawa ya Daima Client, kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au tatizo la upungufu wa nguvu za kike, itaweza kukusaidia zaidi na zaidi, kwa sababu kwa kawaida kuna baadhi ya wanaume ambao wakiwa wanafanya tendo la ndoa wanaye kufika kileleni au uume unasimama kwa ulegevu. Kwa hiyo ukipata hii Daima Client itaweza kusaidia hilo tatizo ambalo utakuwa nalo, kama uume wako unasimama kwa ulegevu au kama uume wako Unakojoa haraka wakati unakushiriki tendo la ndoa, Daima Clean Tea itaweza kusaidia. Kwa hiyo mwanamke, kama unakosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa, Daima Clean Tea itakusaidia sana tena sana, na pia itakusaidia kama unapata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana ili uweze kusaidia, uweze kufahamu mambo mbalimbali, uweze kudumu muda mrefu wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kuna baadhi ya wanawake wanapokuwa wanafanya tendo la ndoa wanakuwa wanapata maumivu au wanakosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Hii itaweza kukusaidia. Namba ya WhatsApp ni namba 0713728736. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 71372 8736. Utaweza kujipatia huduma hii ambayo itaweza kusaidia kama upo katika ndoa au kama upo katika mahusiano. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuja WhatsApp ili kujipatia hizi huduma ambazo zipo kwa lengo yako. Lakini kumbuka huduma ya kwanza ni huduma ya ushauri wa ndoa wakati wa kushiriki tendo la ndoa, yaani huduma ya ushauri, na pia utalipia 2500. Huduma ya chaombezo utalipia 2000. Dawa ya kileleni italipia 7000. Utaweza kujipatia hizo huduma, zitaweza kusaidia. Asante.